Nimekutrust since when? CD imetokania wapi? Hatujai lalalisha na CD. Hii imekujania aje?
Simebwe labda hiyo.
Nijibu, nijibu, nijibu haraka, nijibu.
Tulia kwanza. Sasa
Kwani mechi after all those rounds tumeenda usiku mzima, si bado uko na nguvu ya kuamsha ukuje ukule dem mwingine kwa nyumba, si ndio?
Lazima tuende kwa nyumba. Twende.
So madam, Bro, mimi siingilii mambo yenu.
Ni nini? Ni nini bwana? Ndio tuende bwana.
Siendi.
Nitakutandika kofi wewe. Kuja tuende.
Siendi, hata kunipiga pia wewe.
Unanipiga.
Eh. Tashikana.
Bro, shida yako nini? Bro, msipulania hapa nani?
Wewe ni nini bwana? Wewe ni nini bwana? Wewe ni nini? Shida yako ni gani? Kazi ya watu wawili inakutafuta nini?
Okay, nimetoka bro. Basi onge. Wewe beba mtu wako peleka huko. Wewe amka mtoka hapa muende. Amka. Wewe amka.
Wewe utoka hapo.
Welcome to Kitosmartketv. We say thank you and we appreciate. Hii channel tulikuwa tumekaa siku kadha kama hatujaweka kitu chochote. But today is the day yenye tumeingia kwa street, tumeweza kuwaletea ujumbe ambao sio kwa ujumbe na Kitosmartketv. Kwa wale mafans wetu we say thank you and we appreciate. And if you are new here, consider like, comment, share and subscribe. Okay. On another side kwa hii channel tunauzanga dawa. Dawa ni za kienyeji. Tunauza dawa ambazo unaweza fanya mtu akaache kunywa pombe. Tunauza dawa ambazo kama mtu anakunywa pombe ataacha kukunywa pombe. At the same time tunatibu magonjwa kama kaswende, tunatibu magonjwa kama gonorrhea, syphilis na zile zingine. So if wewe ni mfans wetu kutoka area za mbalimbali, keep on like, comment, share and subscribe. So hawa wanataka waingie kwa mikono ya ndugu yetu Kito hapa, tuweze kuliwasha kidogo na tuweze kuwahangamiza. Hii mapenzi lazima tu deal nayo. Mtu hawezi kuwa na demu mnono hivyo na tukose kuangalia huu demu ako aje. Hii mnono lazima tuangalie. Hii shape mzuri mzuri lazima tuangalie. Ni aje saseni? Ah, bro, nimekuonea mbali. Nikasema as a man, let me come and appreciate you. Mimi naitwa Kito na bro nafanya content za YouTube. Napika, natafuta subscribers, naomba subscribers, tunapiga na watu story kidogo kidogo.
Naitwa Bernard.
Nimewaonea huko na nikafurahia. Nikasema you might be our wanasemanga role models kwa TV yetu. Sijui kama mnaweza nipea hii fursa labda niweze kuwaongelesha kidogo, ama mnasema labda mko na haraka, kwa sababu mi mwenyewe sina haraka vile, lakini tukielewana basi ndawazawadi kitu kidogo. Unaonaje ndugu yangu?
Nilikuwa na haraka. Sijui
Mnaelekea wapi?
Tunafika tu hapa kona mbaya.
Kona mbaya na hapa mbele. Lakini bro, tunaweza piga story kidogo mimi na wewe na mama. Huyu najua ni mama. Bro, kulingana venye ulikuwa umeshikilia, nikajua tu hapa huyu ni mama.
Wewe nampenda sana.
Bro, what do you think if tunaweza piga story kidogo? Sina ubaya.
30 minutes.
30 minutes peke yake. Thank you. Asante. Hey, Mungu akubariki. So sijajua tusimamie wapi. Unajua mtu kama nyinyi. Director utuweke wapi baba? Turudi nyuma. Director anasema turudi nyuma. Bro, mimi naitwa Kito. You have a beautiful lady. Bro, hizo unashikilianga hivi ndo watu waone tu ni wako, wengine wasikatie ama. Huh?
Yeah, ndio maana.
Ndo maana kushikilia kushikilia, si kuachilia. Hey, hey. Bro, sisi wetu wenye hatuna hatujui tutapata lini, lakini tunajua tutapata. Sisi tuko na wetu, lakini tuko na ile yani, sijui ninasema. Wacha niwekee speaker sasa. Tupige story kidogo. Naitwa Kito, naitwa nani?
Naitwa Triza.
Triza. How are you, Triza?
I'm fine.
Mapenzi ni ya muda upi?
Tumekaa sasa ni 2 years naelekea 3 years.
Mkifanya tu mama.
Eh, mengi sana.
Najua mmefanya mengi. Mengi zaidi. Mmefanya mengi. Tuko sawa baba?
Eh,
Mmefanya mengi. Hata mimi pia mimi nimefanya fanya mengi na mtu wangu, lakini labda yafikie yenu.
kabisa.
3 years ni mingi. Mimi sijamaliza hata 1 year.
Oh.
Mimi na wangu hatujamaliza hata 1 year.
Ehe.
Lakini tukimaliza 1 year we let people know. Tutaleta watu wajue tumemaliza 1 year. Hey, bro, mapenzi.
Nampenda.
Yaani bro, yani hata huwezi hata tuongee na mrembo kidogo. Ama niaje madam? Hao wanapendana. Bro, mapenzi bro, mtu ni wako. Sasa nipe time pia mimi niongee bro. Msifanye. Bro, mimi pia nipe time niongee. So, bro, umesema hii miaka 3 mmefanya nini na nini?
Tumedate. As long as like ni kama tuko karibu tu kufanya marriage.
Wazazi wameshajua.
Marriage tu.
Yeah, marriage.
Bro, hii mali unaiwezanga peke yako ama
Eh.
Eh, si hata umuulize, muulize.
mko wengi mna anaweza peke yake ama anataka watu wamsaidie?
Eh. Hapana.
Bro, kuna watu wanakusaidia kwa hii mali ama unaiweza peke yako?
Hakuna wa kumsaidia.
Wacha mwenyewe aseme.
Mimi nawezana, hata yeye muulize tu vile nampanganga.
Bro, unaweza beba huyu mtu?
Mimi
Eh.
Ah, tuambiane tu ukweli, unaweza beba huyu mtu?
nambeba.
Ah, tumbebe watu waone.
Eh.
Tuone kama wangu.
Sasa kama nambeba kwa kitanda, kama nambeba kwa kitanda.
Bro, saa hii mbebe tu hivi.
Ananiweza kwa kitanda.
Bro, mbebe tu hivi tuone.
Nambebanga tu.
Unajua nguvu ya mwili ikichanganyikana na ya kiume nguvu inakuja, lakini
Nambeba.
Oh.
ya kimwili haezi.
Sikumaanisha akiwa na nguvu ya kiume anabeba vizuri, lakini akiwa tu na nguvu ya kimwili haiwezi.
Eh, vizuri sana. Ah, hiyo ni itakuwa ngumu.
Bro, ni ukweli. Sasa ukichanganya na nguvu ya kiume kidogo na ya mwili.
Anampenda. Si hata yeye mwenyewe anajisemea, muulize.
Eh.
Ah, madam, nyinyi msifanye hii mambo mwanzo ni kama mnanifikirisha vibaya hapa. Wazazi wanakujua?
Eh, wananijua.
Wazazi wanajua huyu?
Na namjua.
Unajulikana kwao?
Anajulikana, anajulikana pia.
So mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tumetoka kwa nyumba.
Oh, mnaenda kwa nyumba.
Mm.
Kwa nyumba, mmetoka kwa nyumba mnaenda kwa nyumba.
Tumetoka kwa nyumba, tulikuwa tunapiga shughuli shughuli kidogo hivi.
Oh.
Mm.
Mmetoka kwa nyumba mnapiga shughuli za hapa na pale.
Mm. Yeah.
Eh.
Pia mimi nimekuwa natembea tembea.
Mm.
Mhm.
Mnaishi pamoja?
Mm. Amenitembelea kwangu.
Oh.
As for now tuishi pamoja, kila mtu ako kwake, ndio sasa tuko kwa ile harakati ya kukaanisha pamoja.
Hmm? Mm.
That's why sasa nimetoka hivyo.
Mm.
Naelekea hivyo akinizindikisha tukitembeanga nikiendanga job. Mm.
Acha niachie hapo.
Ehe.
Another question ningependa kuuliza.
Ehe.
How do you normally operate? Eh? Uko kwako, huyu ako kwake.
Mhm.
Wewe mna operate aje?
Huwa ina work juu sometimes mi niko job, yeye ako job, so mtu akitoka shughuli zake tuna meet.
Mm. Oh, mna meet.
Mm.
Eh, si mbali mbali sana.
Amuishi mbali mbali sana. Wewe unaishi wapi?
Mi naishi tu hapa Zima.
Na wewe?
Roysambu.
Roysambu.
Mm.
Mm.
Oh, by the Zima na Roysambu si mbali. So
Mm.
Eh.
unatoka Zima unaingia Roysambu, unatoka Roysambu unaingia Zima.
Mm.
Yeah.
Eh.
So mmekuja na hii barabara ya huko.
Eh.
Mtu kuja hapo.
Eh.
Mm.
Na Mungu akasema tule muonekane kwa TV.
Eh.
Bro, kama ningependa kuuliza, wewe kwa akili yako, labda umaifikiria mama na kucheat.
Mm. Mm.
Kwa akili tu yako, umaifikiria mama na kucheat?
Mm. Hapana.
Nini kinachofanya uweze fikiria mama na kucheat?
Mostly ameniopenia hati yake yote.
Mhm.
Mimi najua ananipenda.
Mm.
Hata yeye anajua mimi nampenda.
Mhm.
Mama nakupenda.
Sana.
Hata yeye anajua. Mimi nampenda yangu yote.
Ya, bro, wewe waje shuka watu wakiona hii, wewe mwenyewe mpindue watu waone. Pia director, pia watu wangu pia waone. Msimamishe hivyo.
Mm.
Simamisha hivyo. Hivyo tu. Hivyo tu bro. Hivyo, ona hivyo.
Mm.
Bro, jai shuku hii.
Yeah, bado mali mimi ndo nalea bado. Mali mimi nalea hii.
Hiyo ndo nalei.
Mimi ndo nalea, si muulize, hebu zunguka hivi hapo.
Eh.
Ah, bro, wewe unanienjoy bwana. Hujai shuku hii kitu kuna watu wengine wanapita pita nayo hapa pale hapa pale.
Sidhani.
Bro, unajiamini?
Sidhani, mimi najiamini. Sidhani.
Mimi nikiwa na wewe inakuwa na wasiwasi. Akitoka tu kwa duka akitoka, unajua sasa mimi nikiwa na huyo akienda kwa duka nashinda nikiangalia,
Mhm. Mhm.
Mm.
anaweza kuwa ameenda wapi? Nikimuona nasema ah, sawa sawa sawa. Tena akienda amerudi anarudia njia gani?
Mm.
Mm.
Sasa akiwa kama mahali simuoni, so ndashinda nikipiga simu.
Mm.
Bebu uko aje?
Mm.
Dakika 10 nikubaie lunch. Dakika 6. Yo, yani it's like ni feel that eh?
Lakini kama mtu anakuamini, kama tunaaminiana, sisi tunaaminiana.
Lakini unajua relationship ni trust.
Uweze mshuku. Ni trust.
Ni trust tu.
Eh.
Una
And then kenye Mungu amekupea huwezi puuza. Siwezi sema, haiwezi sema juu niko na mwili hivi kubwa ama niko na nini, aseme oh, huyu anakaa na cheat.
Hii si mwili kubwa, hii ni figa. Hii ni figa, si mwili kubwa.
Mm.
Bado ni yake tu, hata tuseme ni mwili kubwa. Nani yake?
Lakini unajua ni maumbile na siwezi puuza.
Mm.
Eh.
So this is how you normally operate.
Mm.
Eh.
Wewe na huyu mna trust yani.
Eh.
Kabisa.
Hii trust yenu tuseme bro, nini unaogopa tu kutoka kwa huyu madamu?
Mm.
Kitu unaonanga uko na wasiwasi nayo na yeye. Wasiwasi tu yenye inakupa wewe na huyu ni wasiwasi ipi?
Wah, kiasi chenye.
Eh, mwanaume lazima uko na wasiwasi na mtu wako.
Mm.
So wasiwasi gani uko nayo?
Kitu yenye nakuanga na wasiwasi na yeye, labda akienda ushago, sitaki angemalize a week bila kumuona.
Mm. Mhm. Mhm.
Hata nikimkosa single day, sijui nifanye nini.
Mm. Mm. Hiyo ndio wasiwasi uko nayo.
Wasiwasi ndio nakuanga, siwezi mkosa single day.
Upendi kumkosa hata single day.
Siwezi mkosa, sipendi.
Labda na wewe uko na wasiwasi gani baba?
Wasiwasi yenye niko naye.
Mm.
Okay, as a lady lazima sometimes nikuwe na vipu juu. Maybe nitasema oh, unajua sometimes pia wewe pia mi pia dem akiwa na chali handsome unaona maybe ako na mtu atamtaka.
Mhm.
As me hata mi venye niko kwa job hivyo unaweza kutana na mtu handsome useme eh, sasa sometimes venye unatamani mtu mwingine unaona pia wangu atatamaniwa.
Pia mimi wangu anatamani so, lakini nyinyi hakuna kushuhudiana.
Eh.
Mm.
Haya, so hii challenge yenu bro, hii challenge yetu.
Okay.
Mm.
Wewe umeishika simu yake. Ukaconfirm huyu mama ni cheat.
Umewahi?
Nashindanga nayo.
Unashindanga nayo?
Mm.
Wewe unashikanga simu yake?
Sijawahi.
Ushikangi.
Sijai shughulika nayo.
Lakini wewe unashikanga ya huyu.
Nashindanga nayo.
There we go. Now there we go. There we go. Hey. So fanya hivi. Without wasting a lot of time. Mimi sitaki tu waste muda mrefu ambapo hatujajua hii kitu. Bro, una trust mama?
Namtrust.
Wewe una trust huyu pia wewe unamtrust?
Kabisa. Si unasikia nimemweka open hadi kwa simu yangu. Na sijaishika yake.
Wewe ushikangi yake. Lakini anashika yako.
Eh.
Wewe ukishika yake unafanyanga nini?
Nashikanga tu yake, hata nashika yake nikae naye siku mzima. Nini kama kuna mtu anampigia. So naona. Najua tu kitu mapenzi ni wivu. Bila wivu mapenzi zisonga.
Yes, song.
Ukiona mtu wako akipigiwa simu, bado jua kuna chombo. Unafurahia tu.
Sasa tufanye hivi. Wewe mpe simu. Penye tu unampeanga, mpe simu yako. Without wasting a lot of time, tuangalie tu hizi simu venye zina nini. Mpe tu. Mupe. Mupe.
Simu.
Eh, mupe yako ashike. Si unasema anashikanga?
Lakini kwa saizi imezima.
Mupe tu.
Nitampaje simu imezima?
Madam, mbona unadanganya? Simu yako iko wapi?
Simu yangu imezima.
Iko. Simu yako?
Okay. Eh.
Mupe, mupe.
Si huwa nampea. Mbona nikataka kumpea?
Mupe tu. Mpe. Mimi nataka tu kuona. So unasema anashindanga nayo?
Eh, kabisa.
Mpe tu, mpe tu akae nayo.
Sasa acha nimtolee password.
Hata usimwekee password, mpe tu ashike.
Okay.
Hiyo ni kazi nyingine.
Anajua hadi.
Hiyo ni part nyingine ya password, ni part nyingine. Si ni kweli? Bro, unampeanga simu yako?
Akwangi the rest ndi nayo.
But sasa unaweza mpea. Sasa unaweza taka kuishika.
Eh, nataka kuishika juu sijaishika.
Fanya hivyo. We prove the world that you people you love each other. We prove the world that you people you are not cheating. We prove the world that you people you are going to get married. Tunawaombea sana hao mafans wangu. They always pray for people. Bro, mpe ashike tu. Aishike tu asikie yako nayo. Bro, kuna simu ngapi?
Niko na simu moja tu.
Na hiyo?
Hii ni yake amesaidia nishika.
Oh, yenye nimemwambia akupee.
Yeah, ni
Oh, ukaiweka kwa mfuko. So mimi nataka mu exchange hivyo. Sasa simamia hapo. These are very simple challenge. The challenge is here. Mko na plans gani? Mmesema mko na plans za kuoana.
Ehe.
The challenge is very simple. The challenge is very simple. The challenge is very simple without wasting a lot of time. I want you to do this. Eh? Kitu tu kidogo tu. Wewe. Bro, nataka si unapenda umuke 100%.
Nampenda. Muulize.
Hata marafiki zako wanajua.
Si 99 100%. Anajulikana mpaka nyumbani.
Bro, jiajiange percentage moja. Bro, usipende mtu wa 100%. One day she will come to hurt you.
Lakini siwezi.
Hawezi.
Hawezi.
Hiyo miaka yenye tumekaa ingekuwa ni kumbreak ningebreak heart Sasa tumepitia
Challenge ni mingi. Tumepitia challenge mingi.
Sasa mimi nataka mfanye hivi.
mengi.
I want you to take small time, like 2 min, like pia like dakika 2, nataka kuwapea dakika kidogo. Labda waambie mama maneno matamu. Umwambie ni wapi anakosea. Na we upendi hiyo kitu kutoka kwako. Umenisikiza? Yaani labda kuna kitu anafanyanga lakini wewe una feel mke wangu anafanya kitu haiendi poa. Yaani kuna mambo yenye haiendi vizuri. Kuna mahali yani wewe feel comfortable. Na pia labda kuna mahali feel comfortable kutoka kwa baba. Yaani kuna zile vitu zinakuanga private. Vitu zenu za watu tu wawili. Nataka nikupee dakika 2 umwambie mbona unampenda. Labda kuna mahali anakosea, labda kuna mahali unaimkosea unaweza muomba msamaha. The same same tu mbona unampenda. Labda kuna mahali anakosea na wewe ufeel poa. Kuna kitu anafaa correct. Umenisikiza? Labda anakuja late kwa nyumba ama labda anapenda kuwatch ball ama labda mama anaweka pilipili mingi ama chumvi kwa mboga and you don't like it. I think unaelewa kile ninajaribu kumaanisha. Yaani ujirelief kwa mke wako. Pia ujirelief kwa mume wako. Tukimaliza pale basi mimi muniite hata niwashikie. Si ni ya nani? Hata nikushikie pia hiyo ingine. Niwashikie hizi. So tukimaliza mimi niko hapa, nikuje nimalizane na hizi vitu alafu mimi niwarelease, mimi muende pia mimi niende, si ndio? Bro, it's your time. Bro, mtu ni wako. Tamba naye watu washangae.
Okay.
Baby. Si unajua mapenzi ni ya watu wawili.
Najua.
Si unajua mapenzi bila challenge hizi endelea, bila kukosana hizi endelea. Siku yenye utaona watu wawili unapendana, lazima utakuwa na challenge mingi. Lazima mtu atakosa ndo mpendana. Kwa mapenzi inakuanga hivyo. So naona. So sijui kama kuna mahali nilikukosea. Kama nilikukosea mahali, I apologize.
Ni nini nishai kukosea mimi?
Kitu yenye ulinikosea? Kuna siku uliendanga nikakwambia kuja ukakosa kukuja.
Yeah, but hiyo siku si nilikwambianga job imekuwa mob, so singe make kukuja.
Yeah, I understand, nakuelewa. Kama tu najua tu lazima tutakuwa na challenge mingi, mapenzi kuna challenge mingi. Naomba tu watu watakosana, watu hukosana, lakini naomba tu nisameange. Si sawa?
Sawa, as usual nitaishi kukusamehea.
Siwezi kunisamea. Love you.
Love you too. But sometimes pia wewe kuna kitu huwa unanikasirisha nayo.
Gani baby?
Sometimes tukiwa na wewe hadi time mob uko kwa simu mpaka watu wanakasirika, but ndio nanyamazia and then I trust you, sa inabidi tu nimenyamazia na nyamaza because sometimes that mood tuko nayo mzuri sitakangi kuiharibu. At least unaweza change hapo.
Nitachange baby, lakini si unajua shughuli zingine ukiona kwa simu nakwanga maybe shughuli ni za kazi. Ama shughuli naongea na wazazi nyumbani. Sina
At most na unajua ukiwa kwa nyumba hufai kuweka job sana.
Asante. Naomba tu nisamehe, nisamehe.
Sawa.
Nisamehe.
Kabisa.
Nakupenda.
Nakupenda.
Pendo wangu daima.
Okay.
I love you.
Love you. Okay, twende.
Asante. Asante.
Asante.
Wow. Very interesting. Si mapenzi yenu mnafanya mimi ni feel ni kama niko single bwana. Mnafanya ni feel lonely. Turudi hapa. Turudi hapa. Tumemalizana. Nini hamjaambiana ya mwisho? Nini hamjaambiana ya mwisho?
Tumemaliza.
Lakini nyinyi na msini disappoint. Bro, msini disappoint hapa. Unajua bro, mimi hizi vitu zote mmefanya hapa mimi sitambui. Mimi kitu natambua ni hii. Ona hizi. Hizi ndo mimi natambua. Lakini zile vitu zote mmefanya, jambo baba. Hizi vitu zote mmefanya, mimi sitambui. Penye mmenipe hiyo kitu. Madam, naanza tu na wewe direct. Shika. Naanza na wewe direct. Ah, kuna kitu kama hiyo.
Hii ni yangu.
Labda mko na mtoto?
Ah, tujapata bado mtoto.
Hamjapata mtoto?
Bado kwenye process.
Tumekuwa tu tukijipanga kwanza, like hatukuwa tunataka kuwelcome mtoto and then na tulikuwa na mambo tu 1 2 3.
Madam, Mambo tu 1 2 3. Umewahi kwa relationship tena?
Kitambo, sijai mficha, hata yeye anajua.
Kitambo. Huyu kijana unampendea nini?
Nampenda cause ni mtu loyal, then mambo zenye challenge yenye nilipata before, then alikujanga like akamake ni ana ni heal.
Anakuheal.
Eh, anafanya ni heal.
Sitaki kuongea sana mseme na haribu. Nipe tu simu, weka password. Madam, tuwekee tu password. Na utupee muda wetu. Utupe muda wetu njema. Utupe muda njema. Si ndio bro? Utupe muda njema. Hii ni ya bwana yako. Shika. Enda usimame nayo. Uende usimame nayo wapi? Sisi tusonge hapa bro, kuja sisi tusimame hapa. Tusimame. Madam, uenda usimame pale sasa utupe muda njema. Hapo juu.
Sawa.
Enda hapo juu tupe muda njema kabisa. Songa songa tena. Songa mbali. Mbali na bwana yako. Hapo hapo hapo. Sasa men to hapa kwa hiyo karatasi ya black hapa. Usiende kwa director. Tu hapo, simama hapo. Bro, nataka tu niambie. Shuku mwanamke. Bro, si pretend. Shuku mwanamke bro, don't pretend. Be a man. Sasa tumebaki man tu.
Mimi sidhani.
Oh, haya, mapenzi yenu iko aje?
Mapenzi yetu tuko tu sawa.
Mko tu sawa.
Tuko sawa mimi. Sina shida.
Unanyorosha kunyorosha.
Nanyorosha mambo sawa, ananiambia hata yako sawa.
Ulimtoa wapi?
Sisi tumepatana mbali, tumetoana mbali.
Umetoana mbali.
Mbali si sahi.
Anakuambianga anatosheka.
Anatosheka kile kitu anaambia uko sawa. Hata mimi natosheka.
Bro, upate mtu anakula udemu. Sasa utafanya aje? Tuko na simu yake. Upate mtu anakula hii kifaa yako. Utafanya aje?
Mimi sijui. Hata sijui naweza kuruka.
Unaweza kuruka.
Ah, sijui.
Ni sawa. Tuandokia ndio hii. Ni sawa, tupitie pitie. Umemsema nani?
Babe.
Bebe. Pin number. Pin number yako?
Hii namba yangu.
Okay, sawa, tuangalie angalie kidogo. Kwa majuu si ndio? Kabisa.
Kabisa.
Amekuwa nini?
Canada. Amewahi kuwa majuu.
Canada.
Nimeona message fulani ziko hapa kuwa majuu. Tuachane sasa kuwa majuu. Tuko na jamaa hapa Victor amemuuliza unataka tuonane lini? Akamuuliza unataka tupatane kivipi? Victor amesema unataka tuonane lini? Tuanzie tu juu. Unataka tuonane lini? Huyu akamuuliza unataka tuonane kivipi? Akamwambia nataka kukupeleka lunch labda tuone.
Nope, mi sitakupata time because by weekend I will be going to visit my boyfriend, so I think I will not be around. Victor akamuuliza, don't do that because I have already prepared. We have to meet on Friday in the evening. Akamwambia no, I'm leaving on Friday by my place. So Victor anajaribu kunyemelea.
Eh, ananyemelea lakini hizo message zote nishaona. Niliona hizo message zote.
Samson, ya Samson uliona?
Samson niliona message zake. Ndio namjua Samson.
Unamjua?
Namjua.
Hii naye nasorora. Hii naye na take good time eh. Bro, siwezi amini atu demo hayana mtu. Hii naye na take good time. Vipi? Nothing. Bro, tukonfirmia kidogo tuone kama kuna kitu. Simu sioni, lakini bado naweza confirm.
Hapa. Sioni simu nashindanga nayo.
Ebu andika hapa my love. Eh? Imeleta nani?
Imeleta jina yangu.
Imeleta jina yako. Tukonfirm hapa kwa sweetie. Ah, tuseme nakam eh? Hata inakuja kwako na kama kukuona Friday.
Ndio.
Kuna kitu kingine hapa.
Si hii namba yangu ya Airtel. Kazini.
Hey. So, uko tu sawa?
Kwa sawa mimi. Mama ananipenda. Tunapendana.
Shika bro. Maana ni prove wrong ama right? This proving wrong or right?
Prove the right.
Juu mimi nilijua tu labda anaweza kuwa ana cheat. So this is wrong ama right?
We prove wrong.
We kuja, kuja, kuja huku msichana wetu. Uko na sister yako? Sister yako? Uko na sister?
Eh.
Ako kama wewe?
Eh.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Mkubwa wako ama mdogo wako?
Mdogo wangu.
Mdogo wako. Sisi tunajiulizia. Marcus hana mtu hapa. Ndugu yangu ule mwenye ana record. So tukiwa na hii breed kwetu, we have not to worry about. You don't cheat. You are beautiful. Unipe connection. Nitapea ndugu yangu pale anaitwa Marcus. Nitapea Marcus hii breed. Nyumbani ni wapi?
Kwetu ni Kiambu.
Wewe ni Mkikuyu?
Eh.
Bro,
Mimi ni Mkamba.
Mkikuyu kuvaa. Ay, ay, ay. Kikuyu ndugu yangu. Tuemezana mama. Tuwekee ya haraka haraka. This for that is a fake. I like this. Eh?
Thank you.
Tuwekee ya haraka haraka.
Password. Sasa anajua habu ni muonyeshe.
Nilisahau.
Najua nasalima. Najua mambo mbombombo. Hey, mambo. Hey, leo tuko. Hey, tuko. Haya bro, sasa pia wewe tupe muda. Tupe muda, tupe muda, tupe muda. Tupe muda, tupe muda, tupe muda. Tupe muda, tupe muda, tupe muda. Haya. Nauliza mtu maswali. Are you comfortable tukisanitize chali yako?
Sema siko comfortable because sometimes yeah, kuna time namuonanga sometimes ako kwa simu mara mingi mood poa sitaki kuiharibu, na nyamazia tu nakanyagia tu. Then unajua kenye una gain kwake hutaki ku lose.
It's true. So upendi kwenda hapo?
Sipendi
Do you love the guy?
Yes.
Are you being forced anywhere?
Sometimes, okay, wakati wenye nilikuwa majuu the love was perfect, ilikuwa sawa but ni nafusiwa kitu juu sometimes venye alikuanga it's like ana change.
So sasa hii mko aje?
Tu saa I mean tuko tu hivi but si mbaya vile.
Bro, umemsave nani?
My word.
Your world. Rudi hapa. Rudi pale. Follow simple instructions. Rudi pale. Nyinyi ni wangu tu sasa hii. Sasa hivi ndo naweza waambia kenye mnafanya, si ndio? Kwa sababu sasa hivi niko na simu zenu. This is your world.
Yes.
Tuingie kwa your world sasa. Hapa hivi tuko na hii ni namba yako.
Eh.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Qatar.
Achana na kuwa Qatar, nchi ya Kenya, achana na Qatar. Sasa hizi umekuwa wapi?
Sasa nimekuwa kwake, nimekuwa sleepover. Nilitoka job mapema jana.
Ukapitia huko?
Nikapitia huko juu sikuwa naingia job mapema pia leo, so nilikuwa naingia shift ya jioni. Sasa nikampigia jana nikamwambia napitia hivyo naenda kwa nakuja kwake.
Ukapitia jioni.
Akaniambia ni sawa, akanikujia.
In case upate jamaa wako anakucheat. What will you do?
Mungu tu anisaidie.
Mungu tu akusaidie.
Eh.
Tunasemanga it's about to go down, eh? When I say it's about to go down, labda you understand this thing. Kuna demu aka hapa anaitwa Fei. Fei. Nimeongea na Fei mambo kadhaa hapa. Ameuliza Fei, usharudi kutoka Macha? Kamwambia ndio nimetoka kutoka Macha babe, but na have kwenda Matu, si kufika Matu kama sijakuona. Huyu akamuuliza unataka kuniona before uende Matu ama unamaanisha nini? Akamwambia ndio nataka kuona before niende Matu. Leo ni siku gani?
Leo ni Tuesday.
Leo ni Tuesday. Sasa sikiza. Nataka kukuona before niende Matu. Akamwambia okay, fanya hivi. Kuja leo sasa. Hizi text ni za juzi. Kuja on Tuesday but usipitishe saa 7 sababu pia mimi na have kutoka niende penye naenda. Fei akamwambia usifanye hivi babe. Kama unatoka unaenda, wache tu funguo, mimi nikikuja nitakupata kwa nyumba. Huyo akamwambia but naingia job morning hours ndo nirudi, so leo Tuesday sasa. Naingia job morning hours ndo nirudi by saa 7, so I think make sure umefika by saa 8 saa 9 nitakuwa nimetokea job. Fei akamuuliza ni sawa babe, but kusema ukweli mimi nimekumiss. Since tuonane last month, mimi sijakuwa nikishinda poa, nimeshinda nikikufikiria sana. The way you treated me last time, by that I really enjoyed. Na mimi ilifanya nikupende zaidi. Hata nakumbuka nikitoka huko nilidhani niko na mimba, kumbe wakati tulikulana hormones zangu hazikukuwa balanced, nilinyesha mbele, sikunyesha kama kawaida. Huyo akamwambia ni sawa pia babe, unanipeanga vizuri, but remember ukikuja hiyo Tuesday sijui utalala ama hautalala, lakini pia mimi nilikuwa nataka unipee kenye mimi nataka. Hapa Fei mwenyewe I think ndio anapita. Tushika ama tusome kwanza? Tusome kwanza.
Tusome kwanza.
Tusome kwanza.
Eh, tusome kwanza.
Fei mwenyewe ndio anapita. Sasa tu. Katoka kwanza tufanye mchana. Turudi hapa. Akamwambia okay, uko sure utaenda? Akamwambia sitaenda, ndalala ndio nitoke by Wednesday nikienda Matu, kwa sababu hata naenda tu kuona best yangu mwenye tulisoma na yeye, but saizi ameniambia yako atatoka weekend, so nitakuja nilala hapo siku mbili, Tuesday na Wednesday, then nitoke Thursday asubuhi, wewe ukienda job. Anapiga udem, anapiga simu na umesema tusinini kwanza.
Eh, usichukue kwanza.
Mbona unatuwestia time? Mtu akishika inatoka. Nisikiza mama sasa, akamwambia acha ni kusoma, akamwambia nitakuja hiyo masaa asubuhi. Leo amemuuliza ni aje, still nakupitia ama sikupitii? Akamwambia usikuje saa hii, nimekuambia usikuje masaa ya asubuhi, kuja by saa 8 ndio unipate kwa nyumba nikiwa nimetokea. Okay, fare ni dongapi? Akamwambia kutoka hapa mpaka ni 150, alafu kutoka Macha mpaka Nairobi, kutoka hapo kuja hadi hapo kwako sina kuanga 70. So ukituma tu 550 iko sawa, ama unitumie 700 kule kitu. Huyu akamuuliza confirmed, umepata? Huyu akamwambia already babe, nimepata, nimeshukuru, but yake usiniangushe sababu sitaki kukaa nje sana. Ukiona unachelewa kutokea job uniambie mapema. So hii ni message ya saa ngapi?
Ya 1 hour ago. Saa hizi ni saa 6, hii ni ya saa 5. Saa hizi ni saa 6 na 48 na message ni ya saa 5 na dakika ngapi? Dakika 12. Umenielewa? So it's like there's a plan, kuna dem mwenye Yafaa kuja kwa nyumba.
Anakuja. Venye nimetoka.
Ya venye sasa labda anatoa wewe alete dem.
Ah.
Yeah. Wewe alikuwa amekwambia aje?
Mi alikuwa ameniambia tu ako na haraka anaenda job. So juu mi niko na shift ya jioni, nikamwambia basi wacha nifike hivyo kwa nyumba basi nipumzika pumzike pia then nitaenda job. But sasa sikuwa naelewa ni nini inaendelea. Ndio najua saa hii.
Ite umuulize basi.
Aha.
Kuja tu umuite umuulize.
Babe, Kuja.
Babe.
Simama, simama tu hapo madam, usisonge mbele, simama tu.
Kuja.
Enda hapo uulizwe maswali na mke wako.
Nini?
Kuna this guy ulikuwa umeongea na yeye pia. Anaitwa Fei. Ukaniambia Fei ni wa kwenyu Shago. Anakuja kutembea huko. How comes inakuwa ni demu yako?
Babe. Hatu ameona ameandikwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Fei.
Hey. Kuna nini?
Na pia umemtumia transport, anakuja Nairobi, sijui akuja kwa nyumba. That's why unaniharakisha niende haraka, unaniambia unaenda job. Kumbe kuna dem anakuja.
Hapana. Si labda nakuja kwa jamaa.
Jamaa mgani?
Si kuna sibling wangu mwenye nilimwona hapo kwa plot hapo next. Sibling hapo next.
Sibling mgani?
Sibling mwenye uliona hapo next ni sibling yangu.
Okay, let me be like this. Venye tushaikanisha na wewe, sijai shughulika na simu yako nini nini, but ikifika time sijai yani usitake like upole yangu eti ni hivi hivi ni kitu granted. Mi ni mpole yes, juu nakutrust na nakupenda, but ukinitekia like upole wangu like mimi unitekie hivi hivi itakuwa mbaya.
Bibi ni nini kwani? Nini bibi? Shida ni gani kwani?
Serious.
Mbona una overthink?
Si ku overthink, hakuna venye hadi unaweza kuwa umemwambia like venye mlifanya last time, hata hii alikuwa hadi karibu kushika mimba yako. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha
Si labda maybe ilikuwa amepata kwa simu yangu, labda ilikuwa na chat na my sibling hapo. Na maybe walikuwa maybe tu
Sibling yako mgani mwenye mnachat na yeye hivyo?
Si mimi na shati. Si labda simu huyu jamaa wangu hapo anatumia simu yangu kuchat na yeye.
Mi si mtoto, Mi si mtoto.
Nini shida? Bibi nini kwani shida ni gani?
Huyo kazini yako, huyo mwenye unaniambia kazini yako mnaishi na yeye kwa plot. Ni venye tu sijai kuambia. Huyo kazini yako pia ananiambianga unakuanga na date. Hata time yenye nilikuwa majuu ndio nikuja tu kinikujia airport. Hiyo time ulikuwa mmelala na yeye siku hiyo siku.
Sasa kwani bibi una proof za watu?
Ndio ni land.
Una proof za watu ama? Sasa kwani
Nitaamini cause na ile proof yenye nimepata kwa simu yako cause
Si bibi lakini si uniambia unaniamini. Si umepata nimekwambia.
I trust you but kitu yenye naona reality nitakosaje kuamini hata mimi seriously? Nitakosaje kuamini kitu yeye mtu anaona na macho.
Bali si nimekwambia aje. Simu ilikuwa inatumwa na marelative hapa. Sio na
Relative mgani?
Si nimekwambia makazi ni hapo. Hapo next.
Kazi.
Yeah. So maybe ndo alikuwa na chat, labda nataka kuvunja uhusiano wangu na wewe.
Kazini yako mgani mwenye ananiambia hadi pia unajua amekuwa akiniambianga tu story mingi kuhusu but ni venye mko watu wa familia sitaki kuwa separate. Unajua hivyo?
Najua lakini si ni hivi, nakwambia hivi. Si unajua watu watakangi tukiendelea na wewe.
Hakuna mambo ya kuendelea. You know, acha nikwambie kitu moja. Mi nimekuweka openly na kila kitu, vitu zangu zote, but sasa ikifika place utaanza kunicheat, unaniambia sijui nini watu wa sijui watu watupendee sijui nini na ni kitu naona na macho.
Lakini vitu zingine bibi usiamini watu.
Tutakosana.
Bibi usiamini watu. Usiamini watu, sawa?
Si kuamini watu, mi mwenyewe naona na macho, mi si mtoto, mi si mjinga. I trust you.
Lakini mbona unataka
I trust you, nilikupea everything. Nini ushai ninyima na ushai niomba na kunyima?
Hakuna bibi, unanipenda kila kitu.
Nini ushai niambia nikufanyie?
Unanipenda kila kitu bibi. Shida acha tu.
Hakuna, unanicheza.
Bibi usitulia kwanza. Sikuchezi.
Mbona unanicheza?
Sikuchezi bibi. Nikikaje? Sikuchezi.
Unanicheza.
Sikuchezi bibi.
Kitu nimeona hivi na macho then unaniambia hakuna kitu yenye kama hii ime happen.
Si nimekwambia- Lakini nimekwambia my relative alikuwa anatumia simu yangu.
Na nimeona na macho.
So
Na sikatai ni relative wako but ameniambia everything hadi kukuhusu. Ameniambia uko na dem. Huyo mwenye na alikuwa ananikatia akaniambia niambia hata time hiyo siku yenye nikiland ulikuwa umelala na dem hiyo siku.
Si labda nataka
Hata nikiingia kwa nyumba nikikuja nilijua tu kulikuwa na mtu nikanyamazia tu.
Unajua jeza kuumbwa ni mingi sana. So unaona?
Si labda anataka kukuina, anataka kukukatia bado. Labda anataka kukatia kwa demu wako, lakini labda afraid kuwa na wewe.
Hiyo miaka yote tumekaa na wewe, hata niende atakuwa ananikatia aje na anajua everything.
Anajua everything, si labda anakumezea mate. Si anajua tu tunapendana. Anataka kuharibu uhusiano wangu na wewe baby.
Hey.
Aki real.
Hakuna kitu kama hiyo.
Baby tu. Ukweli.
Kuna kitu unanidanganya. Hebu niambie ukweli.
Baby ni nini? Si nakwambia tu ukweli.
Hmm?
Nakwambia tu ukweli.
Eh? Hiyo mambo ya kuwa ati mlikuwa mnakulana, ati sijui nini. Mbona unataka kunibeba aje? Mimi nimekubaia hadi hii simu yenye unatumia hii.
Kwani bibi
Nimekubaia everything. Unataka sasa nifanye?
Tulia bibi.
Everything nimekufanyia, eh?
Tulia kwanza. Baby, tulia.
Acha kwanza kunishika.
Tulia kwanza. Tulia.
Acha kwanza kunishika.
Tulia baby. Tulia.
Hmm?
Tulia kwanza. Sasa ni nini shida? Shida ni gani kwanza?
Mi usiniguse, usianze kuniita baby. Usianze kuniita baby.
Wewe unacheat.
Hmm?
Wewe unamcheat.
Imagine mtu ananicheat, nimemfanyia everything.
Bro, kuna uko na mechi leo usiku.
Eh?
Na dem mwingine.
Na hadi ako na dem na pia sasa anaruka.
But nishamwambia Fei.
Eh?
Fei ni demu wa relative wangu hapo mwenyewe.
Lakini wewe ndo una chat na yeye.
Si, best yangu ndo anachat na kazi yangu hapo.
Huyo best yake unamjua.
Cause hata saa hii nimeona tu akipigiwa simu nikijitayarisha, but mimi nimekwambia sijai mimi.
Mara ngapi tukiwa pale?
Hata amepiga mara mbili na pia sasa anaruka na niambia ni relative wake.
Fei amepiga hii simu na wewe ulimwambia akuje saa 9 hapo na saa hii ni saa 6.
Hey.
Bro, kumaanisha unataka kutoa huyu, Fei yako kwa barabara anakuja ametoka na
Cause ni kumaanisha ako kwa barabara anakuja. Job yenye unaenda ni hiyo, unaenda kufanyia Fei job.
Hakuna job mimi naenda. Nilikuwa namsindikiza, ndio nilikuwa nataka tuenda kazi. Tulia kwanza. Tulikuwa tunafaa kwenda kazi.
Unaenda kufanyia Fei job, si ndio?
Hmm? Nini kwani? Shida ni gani?
Hiyo ndio job unaenda, si ndio?
Kwani umeambiwa nini wewe?
Hey, hakuna venye unaweza nisikiza.
Shida ni gani baby?
Guy.
Tulia kwanza, tulia.
Ah, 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 hebu ngoja.
Tulia kwanza.
Kwanza uniambie huyo Fei mmedate for how long? Cause hata siamini.
Sijai date na mtu mwingine. Si nilikwambia wewe ndo una date peke yako.
Bada msonga hapa. Sitaki muone kwa barabara sana. Songe ongelea hapa.
Eh? Huyo Fei mmedate for how long?
Sijai date na wewe. Ndio nimedate na wewe. The first time ku date ni wewe. Nimekuelezea kila kitu. Mbona uniamini? Hmm?
Everything tumefanya na wewe cause ni kumaanisha Cause inamaanisha pesa yangu ilikuwa inaenda kwa Fei, nikitoka huku inaenda kwa Fei kabisa.
Huyu hana mtu mwingine bro. Kama anataka Ulikuwa unamtumia do?
Hakuna kitu sijaimpea. Everything ameng'ara ni pesa yangu. Mpaka hii simu yenye anatumia ni pesa yangu.
Bro, tufanyaje?
Ndio hakutaka.
Sasa kwani mimi nimemcheat na nini?
Na Fei?
Fei wa wapi? Mimi simjui, nimemuelezea ni best, demu wa best yangu.
Mimi maliza nini bwana?
Hmm? Chamuelezea nini kwani? Tulia bibi, acha na vitu za watu.
Wape muda muongeleshana.
Hmm?
Wape muda muongeleshana.
Shida ni gani baby?
Wape muda muongeleshana.
Si tunapendana?
Tupee time.
Sawa. Madamu enda pale. Niongea na jamaa kidogo. Ala, enda tu pale. Enda pale. Bro, useme tu ukweli.
Si unajua bro, mimi siwezi kubali ukweli.
So kumani hujakuwa na mtu.
Sijawahi kuwa na mtu. Nimekuwa na yeye. Yeah.
Lakini Fei na.
Fei nishamuelezea, nikamwambia.
Tukipiga hiyo namba ya huyo Fei atasema ni nani kwako?
Hata ni maybe anaweza kuwa anijui.
Labda Fei yako je?
Eh, labda anaweza kuwa anijui.
Tupige hiyo namba.
Si upige.
Tupige hiyo namba.
Piga.
Tupige hiyo namba. Nimerudia tena bro.
Si Kupiga, ukimuuliza maybe anatumianga.
Na reconfirm. Tupige hiyo namba.
Unajua ukipiga simu yangu unakuja Truecaller Bernard. Si unaona?
Jambo. Ni sawa.
Tukuje Truecaller Bernard. Labda anajua jina Bernard lakini
Madam, amesema tupige hiyo namba. Leta hiyo simu tupige hiyo namba. Leta. Acha tupige hiyo namba.